Baada ya mzee Ismail Aden Rage kutoa maoni yake juu ya barua ya Yanga, ile draft ambayo rasimu ilikuwa inaonekana katika mitandao ambayo imethibitishwa na rais wa Yanga kwamba kweli amepeleka malalamiko katika shirikisho la soka barani Afrika CAF baada ya kitendo kilichotokea katika mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns cha bao lao lilifungwa na Stephane Aziz Ki kukataliwa. Sasa wanasheria wengi sana nao wanataka kutolea ufafanuzi. Moja ya mwanasheria anataka kuzungumza nasi hapa ni Alois Komba. Huyu ni wakili msomi na pia mwanahabari. Anaona kuna upotoshaji mkubwa sana wa maudhui juu ya barua ya malalamiko ya Yanga huko CAF kuhusu bao la Aziz Ki ambalo likataliwa katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns, na anasema kwa upande wake watu wengi hawajakuwa na uelewa juu ya barua hii ya Yanga ambayo iliandikwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwenda CAF. Na kifupi barua hiyo kwa mujibu wa rasimu waliona inaomba ifanyike uchunguzi wa bao uliokataliwa. Kwa hiyo tutamsikia hapa akigusia masuala mbalimbali. Jambo la kwanza kuhusiana na footage kupitiwa ambazo mwamuzi kuziangalia, lakini pia masuala kadha wa kadha ambayo nafikiri ndio alikuwa ya msingi kwa upande wa Yanga kulikoni yale ambayo amekuwa akizungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili.
Hosea Mchopa, wengi hawajaielewa barua ya wakili msomi Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya sheria na utawala klabu ya Yanga.
Naam. Mm.
Hawajaielewa kabisa, hata mzee Rage hajaielewa, hajaisoma vizuri. Inasikitisha, lakini ndio mambo ya kisheria yalivyo. Hata barua yenyewe the way ilivyowekwa imewekwa kwenye mfumo ambayo hata mwanasheria au wakili mwingine wa kawaida kama mimi ambaye sihusiki na mambo ya michezo naweza nisielewe. Hiyo imeandikwa na sports lawyer. Simon Patrick ni sports lawyer, vile vile ni FIFA lawyer, na kuna mfumo wake wa kuandika. Ameweka vipengele la tukio lilivyokuwa katika dakika ya 57 kwenye mechi. Ameeleza nini tunalalamika na nini Yanga inaomba kifanyike. Yanga kwa mfano haijasema kabisa kwenye barua wanaomba matokeo yabadilishwe au mechi irudiwe, hawajasema. Wameiambia hata CAF, hebu hakikisha hilo tukio lisirudie tena. Kama kuna uzembe umetokea, kama kuna watu wamehusika, au kama zile footage za VAR hazikutumika ipasavyo, hilo swala wahakikishe lisirudie. Yanga wanataka waweke kwenye rekodi kwamba tukio baya kama hilo lisirudie. Alafu wameomba kama kuna remedies. Remedies ni nini? Nafuu nyingine. Alafu match fixing sio swala la rushwa. Match fixing huwa halihusiani na rushwa. Yaani watu kufix matokeo sio lazima zitolewe pesa au mtu ahongwe. Ni upendeleo tu unaweza ukafanyika. Na ndio kwa maana Yanga wanasema timu nzima ya waamuzi, mwamuzi wa kati ana wasaidizi wake, lakini mwenye uamuzi wa mwisho ni yeye. Mwenye uamuzi wa mwisho ni yeye, kama ambavyo Yanga wanasema kulikuwa na tukio la rafu lilitokea, nadhani mchezaji Lomalisa alifanya rafu, wale wale video assistant referees wakamwambia hebu arudie tena, yani wakieleza kwamba maybe ile adhabu ya yellow card haikutosha, lakini ni yeye aliyeamua kwamba hapana, nabaki kwenye msimamo wangu.
Mm.
Yanga wanajiuliza kwa nini kukawa na selective situation, kwa nini wakachagua chagua matukio? Yanga ndio inachouliza, kwa nini na hilo ambalo ni la muhimu sana kuhusiana na goli hakuenda kujiridhisha. Yanga hawasemi mechi irudiwe, hawasemi mtu fulani sijui, wao wanachosema CAF iangalie. Na kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 16, kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 16 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza wazi na kinafafanua ikitokea kuna uchunguzi umebainika nini kifanyike.
Naam.
Hiyo ndio ambayo Yanga wanafanya. Of course sasa hivi watu wanaenda mbali, wanaenda mpaka kwenye matukio yaliyowahi kuamuliwa na FIFA kwenye mechi ya South Africa na Senegal mwaka 2018, mechi ikarudiwa.
Ambacho ni nini huko? Mm.
Yanga hawajazungumzia hicho kitu. Nadhani ile barua watu waisome vizuri.
Mm. Tunakushukuru sana wakili msomi. Naam.
Na Yanga wanahitaji ushahidi utokane na ile footage.
Mm.
That's all.
Umemsikia hapo Alois Komba akigusia kuhusiana na kupitia footage za VAR ambazo refa kuziangalia, lakini pia amezungumzia kuhusiana na kumhoji refa wakati na wale wawili wa VAR, lakini pia kubaini kama kuna kosa lilifanyika la kupanga matokeo iwe kwa makusudi ama uzembe, ndio barua Yanga ilichohoji. Pia kuchukua hatua dhidi ya husika na kuhakikisha kosa kama hilo alirudiwi tena, ili matokeo ya mchezo wa soka siku zijazo yawe ya haki, uwazi, bila upendeleo. Pia kutoa nafuu nyingine yoyote kwa Yanga kwa mujibu wa kanuni ya 15, 16 ibara ya 3 ya kanuni za ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Hakuna sehemu yoyote katika barua ya Yanga ambayo iliandikwa na wakili msomi Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria na utawala, ambao naomba mechi kufutwa na mechi kurudiwa. Na amegusia kwa msisitizo Alois Komba kwamba kupangwa matokeo ya mechi, match fixing, ni upendeleo ambao sio lazima uhusishe rushwa au hongo. Kwa hiyo kisheria kupanga matokeo ni upendeleo wote, inaweza isihusishe hongo moja kwa moja, lakini mazingira yale yakatengeneza kwamba ile mechi imepangwa. Inawezekana mimi mwamuzi, mfano kwa bahati mbaya ni mpango mwamuzi mimi wa timu ya Tanzania, alafu mechi ikachezwa timu ya Tanzania dhidi ya timu ya Kenya, lakini mimi kiasili tu ni Mtanzania, lakini naishi Ghana, maisha yangu hapo Ghana, familia yangu iko Ghana, lakini kiasili Mtanzania, labda nikahusika kufanya upendeleo kwa sababu hii timu hii kutoka Tanzania, na ule upendeleo ukagundulika kwamba nimeufanya na ambao ameenda kugharimu, kwa mujibu wa wakili Alois Komba, wakili mwanda kwanza advocate ambaye yuko Ilala, anasema hiki kitendo ni kitendo cha match fixing. Sio lazima itoke fedha moja kwa moja kama watu wengi ambao wanaamini kwamba inawezekana kwa Yanga ikawa ngumu kuthibitisha. Na anasema wakili Simon Patrick, huyu ni mwanasheria wa Yanga ambaye ni mkurugenzi wa sheria na utawala, mbobezi wa sheria za michezo, ni sports law expert hususan za mpira wa miguu. Na pia huyu Simon Patrick yeye ni mmoja wa wanasheria wa kesi za FIFA. Kwa hiyo yeye anapinga pia hata watu ambao wanasema eti hii barua kama alivyosema mzee Ismail Aden Rage imeandikwa katika njia ambazo inawezekana aliandika ni mwanasheria mzuri, lakini sio mzuri kwenye kuandika barua ambazo zinahusu michezo, akiamini kwamba kuna baadhi ya njia amepita ambazo si njia nzuri kwa michezo. Lakini Alois Komba anasisitiza kwamba aliandika hii barua ni mwanasheria ambaye ni mbobezi wa masuala ya sheria za michezo, lakini pia ni mwanasheria wa kesi za FIFA. Kwa hiyo ameangalia utuo, na kama ulimsikia Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, alisema wao walizungumza na idara ya sheria kujua kama kuna kupinga chochote ambacho kimetokea. Kwa hiyo si maamuzi ya utawala wa Yanga wa kawaida, ni idara ya sheria ambayo ndio iliona ili jicho. Hii ndio sakata la Yanga mpaka hivi sasa, lakini kwa mujibu wa Alois Komba ni wazi kwamba bado ili swala alijakuwa katika mtazamo wa watu wengi wanaofikiria kwamba Yanga atapewa matokeo.